Nyie. Hizi ni taarifa kutoka Afrika Kusini ambazo zinadai mashabiki wa Kaizer Chiefs na Orlando Pirates wataingia uwanjani na picha ya Ibrahim Abdullah Bacca. Taarifa kutoka nchini Afrika Kusini zinaendelea kuthibitisha kuwa katika mchezo wa marejeano wa klabu bingwa barani Afrika baina ya Mamelodi Sundowns na Young Africans, mashabiki wa vilabu hivyo Kaizer Chiefs na Orlando Pirates wataingia na mabango yenye picha ya mlinzi wa kati wa klabu ya Young Africans Ibrahim Abdullah Bacca akimburuza Thembinkosi Lorch wa Mamelodi Sundowns. Picha hii imezua gumzo sana Afrika Kusini katika mitandao ya kijamii baada ya mshambuliaji huyo Thembinkosi Lorch kurambishwa nyasi na Ibrahim Abdullah Bacca kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakitoka sare ya bila kufungana kwenye uwanja Benjamin William Mkapa kabla ya kwenda kurudiana tarehe 5 ya mwezi wa 4 2024 kule Afrika Kusini Pretoria. Lorch alisajiliwa mwanzoni mwa msimu huu akitokea katika klabu ya Orlando Pirates, si mchezaji bora kihivyo pale Mamelodi Sundowns. Hivyo mashabiki wengi wa Orlando Pirates na Kaizer Chiefs wanasema anapewa sifa nyingi ambazo hastahili. Mashabiki hao wataendelea kuziunga mkono klabu zote ambazo zitakuwa zinacheza na klabu ya Mamelodi Sundowns katika ardhi ya Afrika Kusini kama walivyofanya kwa Wydad na TP Englebert Mazembe. Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa timu ambazo sio timu pendwa kule Afrika Kusini. Timu pendwa Afrika Kusini ni Kaizer na Orlando Pirates, ndizo timu hata ambazo zina mashabiki wengi nchini Afrika Kusini. Mamelodi bado wanajitafuta, lakini kutokana kwamba wao wana nguvu ya kifedha, basi ndio maana timu yao ni bora na wamekuwa bora kwenye soka la Afrika Kusini, wamelitawala kwa kipindi kirefu. Licha ya kuwa bora bado hawajawahi kushawishi mashabiki wa hizo timu kuhama na kupata mashabiki wengi kwa kiasi hicho. Ndiyo maana hata michezo yao mingi wakiwa wanacheza uwanja wa nyumbani huwa wanatoa kiingilio bure kabisa. Yaani tiketi inakuwa ni jezi ya Mamelodi Sundowns, unavaa unakwenda kutazama burudani. Sasa hizi ni taarifa njema kwa mashabiki wa Young Africans. Kama kweli mashabiki wa Orlando wakijitokeza kwa wingi kuisupport Young Africans, tunaona kabisa kuna uwezekano mkubwa Yanga wakapindua matokeo kule na wakaondoka na ushindi mnono kutoka Afrika Kusini, na hautashangaa kuiona Young Africans ikicheza hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbuka Young Africans panapo majaliwa watasafiri na furu kikosi kutoka Tanzania kuelekea Afrika Kusini kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye mchezo wa marudiano. Mchezo wa kwanza ulitamatika kwa sare ya bila kufungana. Je, hizi ni taarifa njema sana kwa mashabiki wa Young Africans, wanachama, lakini pia kwa viongozi na wachezaji. Wanaamini watapata sapoti kubwa wa mashabiki kutoka Afrika Kusini na baadhi ya Tanzania ambao wanaishi kule Afrika Kusini, na wale mashabiki ambao watajiweza kusafiri kutoka hapa Tanzania. Nauli ni 600,000 tu. Mwananchi, chukua shilingi 600,000, kata mapema tiketi ya kuondoka na kikosi kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa marudiano, ukaishuhudie timu yako ikifuzu kwenda nusu fainali kwa mara ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika.